Mimi ni Gloria Mbbawile, ni CEO na founder wa Beyond School. Na tuko hapa Sabasaba kwa ajili ya kukutana na wadau, wazazi na wadau mbalimbali wa elimu ambao wanahusikana na elimu, na lengo letu sisi tuweze kutangaza hii platform yetu ambayo ni ya kidijitali inayohusikana na mambo ya elimu. Tumeleta mapinduzi ya elimu kwa njia ya mtandao. Sio lazima mtoto asome darasani tu. Mtoto anaweza akasoma akiwepo nyumbani, anaweza akasoma popote pale. Haijalishi yupo likizo anasoma. Haijalishi anaenda likizo kwa bibi yake kusalimia. Sisi tumeleta solution kwamba oh, huyu hawezi kwenda kusalimia kwa bibi yake kwa sababu anasoma tuition. Lakini sisi tumeleta suluhisho, elimu kiganjani, elimu popote. Mtoto anaweza akasoma kwa kutumia simu, kwa kutumia laptop, kwa kutumia projector, iPad, mtoto anaweza akasoma. Platform yetu sisi inajihusisha zaidi na mtaala wa TAI ambao ni Tanzania. Watoto wa sekondari kuanzia O level mpaka A level wanaweza kutumia platform yetu kusoma, na masomo yote yanapatikana kwa njia online. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye website zetu www.beyondschoolacademy, utatupata kule. Na ukishaingia kwenye website utaona jinsi ya kujiunga, utaona jinsi ya kutupata. Pia platform yetu sisi sio kusoma tu, platform yetu pia inahusikana na live classes. Kama kuna mwanafunzi ambaye atakuwa na tatizo lolote, kama kuna mwanafunzi atakuwa hajaelewa, ataandika maoni yake pale, tunapata hayo maoni. Kama kuna mwanafunzi atakuwa hajaelewa topic fulani, anaweza kukutana na mwalimu live kutumia Google Meet. Hiyo itamsaidia mzazi kumweka safe mtoto, kumove from one place kwenda sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, kwa sababu watoto sasa hivi wanakumbana na changamoto nyingi sana za kimalezi. Watoto wakiwa na kwenda tuition, wakiwa wanaenda sijui waba, mzazi kamtafutia mwalimu, bado mzazi anakuwa na wasiwasi sana kwamba mwanangu yupo katika hali gani kimazingira. Ukatili umekuwa mwingi sana wa kijinsia. Kwa hiyo kupitia sisi tumeweza kuleta solution ya hicho kitu. Kupitia Beyond School tumeweza kuleta solution ya uhaba wa walimu sehemu mbalimbali. Vijijini utakuta labda kuna shule moja kijijini huko mbali sana haina walimu wa kutosha, lakini kupitia Beyond School mtoto anaweza akasoma na akakutana na solution ambazo zinamkabili, changamoto zote ambazo zinamkabili akapata solution yake. Kwa hiyo tunawasihi wazazi, walimu, wazazi mbalimbali ambao walikuwa na changamoto hizo, watoto mbalimbali walikuwa na changamoto za kwenda sehemu kutafuta material sehemu mbalimbali, labda kusafiri kwa umbali mrefu, hizo gharama zote sisi tumezikata. Ni bando lako tu na hicho kitu ambacho unatakiwa usomee, ambao ni simu, iPad au laptop. Labda utakuwa na wasiwasi mzazi kwamba labda nikimwachia simu mtoto au nikimwachia iPad anaweza kaingia katika vitu vingine. Beyond School itakusaidia wewe kuleta laptop yako pale kazini kwetu na tukamwekea program, na zile program nyingine asizione. Kwa hiyo ile iPad, sana sana iPad, tuna suggest iPad. Tutamwekea aone masomo tu badala ya kuona vitu vingine. Labda akaingia YouTube, akaingia Instagram. Sisi tuna uwezo kutumia wataalamu wetu wa information, wanaweza kusababisha programu nyingine asizione. Beyond School itamsaidia mzazi kuweza kumanage tabia za mtoto, kwa sababu unapokuwa unamwachia mtoto kwenda sehemu nyingine kutafuta walimu, kwanza itakusaidia wewe kujua ratiba ya mtoto ikoje. Mtoto anaweza, katika makuzi ya watoto kuna tabia nyingi zinaibuka pasipo wewe mzazi kujua, kwa sababu kule mtoto anakutana na makundi mbalimbali ya wenzake ambao wana tabia tofauti tofauti, malezi tofauti. Wewe unaweza kuwa umemlea kweli mtoto wako vizuri, lakini akakutana na mtoto ambaye tabia yake nayo sio nzuri, akamwambukiza. Kupitia Beyond School mtoto atakuwepo anasoma pale pale nyumbani, ambao utakuwa una manage. Na masomo yetu sisi kwenye platform yetu anaweza akarudia, akasoma leo asielewe, akarudia kesho, wiki nzima akarudia topic moja hiyo hiyo ambao unaikuta kwenye platform zetu. Vile vile unaweza ukasema labda ngoja mimi nitafutie mwalimu aje nyumbani, lakini bado walimu na wenyewe nao wana changamoto mbalimbali kutokana na makuzi yao, malezi yao, vitu mbalimbali. Kwa hiyo sisi tumeleta solution. Sasa hivi kutokana na dunia sasa hivi imekuwa ngumu sana kwa watoto, wanafanyia ukatili wa kijinsia, wanabakwa, wanalawitiwa. Kupitia Beyond School itatoa hizo changamoto nyingi ambazo mzazi atakuwa yuko free na yuko hana wasiwasi tena, kwa sababu umemwachia kitu ambacho hakiwezi kumdhuru.
Sidhani kama laptop inaweza kumbaka mtoto. Sidhani kama simu inaweza kumlawiti. Kwa hiyo na bado atapata faida kutokana na kwamba anasoma lakini bado yuko safe. Mzazi naye uko safe huko, huna wasiwasi kwamba niwahi kurudi, sijui nifanye nini. Lakini Beyond School imeleta solution, mtoto elimu kiganjani, mtoto anasoma popote. Anaweza kachagua muda wowote. Hapa sasa hivi nimechoka, napumzika. Mtoto pia inaweza kumsaidia akapumzika, ashasongwa na masomo huko shuleni mengi. Tena saa 10 mwalimu anakuja, mtoto hajapumzika bado. Kwa hiyo hiyo itamsaidia mwanafunzi kupata muda wa kupumzika, kufanya muda wa revision mbalimbali nyingi nyingi nyingi, kwa sababu atakuwa na muda na ataweza kujipangilia ratiba zake yeye mwenyewe.